Aya, sasa watu wamakinike, shekhe achukue darsa. Shekhe achukue darsa. Misafu imeisha. Na tumemaliza misafu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum kina mama. Nimeona kuna kina mama walikuwa wanaandika notes na wengine walikuwa wanasikiza kwa makini. Sasa ndio tutajua kama tutavuna tulipo pale tulipopanda ama sivyo. Darsi imefahamika ama ilipita tu? Haya, swali la kwanza. Swali la kwanza. Alo, unanisikiza? Kuna zawadi hapa. Swali la kwanza ni hili. Darasa yangu ilikuwa ni juu ya nini? Nani atajibu? Mada yangu nilikuwa nazungumza. Halo. Sio hivyo. Sasa nitajua nampa nani zawadi ikiwa kila mmoja anajibu. Uinue mkono, upewe microphone, ujibu, nikwambie kama umepata ama hujapata. Haya, huyu mama ambaye alikuwa anaandika notes sana, huyu ni mwanafunzi mzuri sana, ameandika throughout.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mada ya shehe yetu ilikuwa kuhusu vijana, mambo yanawakumba vijana.
Yes. Changamoto zinazokumba vijana. Haya, huyo ni mmoja, zawadi yake itakuja, zinakuja zawadi kitu kidogo kidogo tu ya kununua credit itakuja yako moja hiyo. Asante sana. Nani atatukumbusha? Sasa iende pande hii microphone. Swali moja huku, swali moja huku, gender balance. Upande huu wa wanaume, kwa nini ustadh alitaka nizungumzie juu ya changamoto zinazowakabili vijana na wala hakuniambia changamoto zinazokabili wazee? Alitaka changamoto zinazokabili vijana. Kwa nini vijana? Haya, mpe huyu mwenye shati checked shirt.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Lengo kuu la mada ya kuhusiana na vijana ni kwa kuwa vijana ndio backbone ya jamii. Manake vijana katika ujana ndo kuna nguvu mingi na kuna mambo mingi ambazo.
Sawa, ushajibu, usijibu ile swali inakuja sasa nyingine. Very good, takbir. Na takbir ya mama kwanza, takbir. Basi amejibu vizuri kuwa vijana ndio uti wa mgongo wa kila jamii. Mustakbal ama siku za usoni za kila jamii zinategemea vijana. Narudi huku sasa. Swali linalofuata ni hili. Nipe aya kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu inayothibitisha kuwa mwanadamu huwa na nguvu katika hiyo marhala ya ujana. Na hii zawadi yake itakuwa double ya yale maswali mengine. Zawadi ya hii kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu itakuwa ni double. Hii ni jackpot. Aya inayo niliyoisoma hapa inayozungumzia kuwa marhala hiyo ya ujana ni marhala ya nguvu. Aya, mpe mama huyu aliandika notes nyingi sana huyu pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Suratul Rum verse 54.
Very good. Aya, unaweza kutusomea hiyo aya? Peleka pale, yule mwenye ile check shirt na yule wa kwanza aliyejibu, na hii ni jackpot hii ya pili. Yes, ni kweli unaona mpaka aya anaikumbuka mpaka ni namba ngapi? Suratul Rum aya ya 54. Hebu tusomee hata kwa Kiswahili ama ukisoma kwa Kiarabu utanifanya mpaka nisimame hapa. Na ukisoma kwa Kiswahili hapana neno. Ukitaka kusoma kwa Kikuyu pia hapana neno. Aya, unaweza kuisoma? Chagua mtu ambaye anaweza kukusomea, kina mama aisome kwa Kiarabu. Wasichana wale wadogo wadogo wamesoma. Peleka pale, peleka pale. Mashaallah, pale. Lakini zawadi yake ya jackpot anaipata. Peleka yake ni jackpot hiyo. Takbir. Walikuwa wanaandika notes hawa kina mama. Saa zile vijana hapa walikuwa wanazungumza, walikuwa wanaandika. Sijui ni wanafunzi, ni wanafunzi wa Ustadha Khadija hawa. Mashaallah. Haya, tusome.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu alladhi khalaqakum min dhufin thumma ja'ala min ba'di dhufin
Maulana anataka kuturekebisha kidogo.
quwwatan thumma ja'ala.
Dhaafi na dhaafi ni fataha, kuna fataha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatan dha'fan
Kashiba.
wa shayban yakhluqu ma yasha'u wa huwa
Tayeb, takbir. Tusomee tu tafsiri yake hapo ndio tusisahau kwa Kiswahili. Hebu tusomee kwa Kiswahili safi cha Mombasa, sio cha huku kwetu cha Warata. Tusomee kwa Kiswahili kizuri. Haya.
Inasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni katika udhaifu, na baada ya udhaifu akafanya nguvu, kisha baada ya nguvu akaufanya udhaifu na uzee.
Yeah. Very good. Asante. Takbir. Yeah. Msisahau hiyo aya, Suratu Rum aya ya 54. Takbir. Haya, tunaendelea. Kulingana na kiongozi wa nchi mambo ni mangapi?
Matatu.
Na mimi mambo yangu yalikuwa mangapi hapa? Manne, ama sivyo? Nilisema siku ya Kiyama huwezi kunyanyua mguu wako mpaka ujibu maswali manne. Nani ataniambia hayo mambo manne ni mangapi upande wa wanaume? Ngoja niangalie vijana. Mpe Hamisi kule, Hamisi Kitete. Kuna watu walikuwa wanachukua notes, hapana mchezo, utafikiri wako darasani. Very good, mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Weka mic hapa ni karibu.
Ya kwanza ni umri.
Eh?
Umri.
Okay, utaulizwa kuhusu umri wako. Pili?
Ya pili, alshabab.
Naam. Naam?
Alshabab.
Ashabab ndio kina nani?
Vijana.
Ndio umri gani? Mvulana ama ujana? Ni ujana eh?
Naam.
Ubarubaru ujana. Ya pili, ya tatu?
Ya tatu, alilmu.
Naam. Utaulizwa nini kuhusu ilmu? Ilmu utaulizwa nini kuhusu ilmu?
Ulifanyia nini?
Very good. Ulifanya nini ilmu yako? Ya nne?
Almali.
Naam?
Almali.
Sema kwa Kiswahili tuko Sagana.
Mali.
Kuhusu mali utaulizwa nini?
Uliyatumia vipi mali yako?
Kabla hujatumia kuna kitu kimoja.
Uliyapata vipi?
Naam, uliyapata vipi na uliyatumia?
Vipi?
Takbir. Kwa hivyo mambo manne tutaulizwa siku ya Kiyama kuhusu umri wetu tuliutumia vipi, ujana wetu tuliutumia vipi, ilmu tuliyopata tulitumia vipi, na pia mwisho mali tuliyachuma vipi na tuliyatumia vipi. Swali lingine linaweza kuwa ni nje ya mada kidogo, lakini nilitaja hapa. Ukitaka kuthibitisha kwa Muislamu yoyote kuwa mali ni ya Mwenyezi Mungu, kuna ushahidi gani kuonyesha mali siyo yetu, ni amana mikononi mwetu, tutaulizwa? Utamthibitishia mtu vipi kuwa mali ni amana, mwenyewe ni Mwenyezi Mungu? Nani ataeleza? Mpe pale. Kuna ukhti pale. Inaonekana wasomi wote wamekaa pamoja hapo wanashauriana, pana mchezo. Haya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nataka kumthibitishia mtu kuwa ya kwamba mali ni ya Mwenyezi Mungu. Mtu akifa mali yake hataenda nayo kaburini, ataiacha hapa duniani.
Naam. Takbir. Endelea, bado. Hiyo ni takbiri ya kukupa moyo uendelee. Endelea, endelea.
Alafu siku ya Kiyama utaulizwa mali yako ulitumia vipi.
Very good. Mwenye mali anakuuliza, kama ni yako ungeulizwa. Ingine sasa ya kunifurahisha kabisa, ushahidi wa kuonyesha mali si yako. Umesema urithi na tutaulizwa.
Urithi.
Takbir. Umepata kabisa. Kuonyesha kuwa mali si yetu. Na ulisikia hata huyu nani, karibu niseme imamu, yule mwenye kutaka kura. Ulisikia akisema utaacha hapa mali yote tunaacha hapa duniani. Takbir. Haya, swali lingine ambalo nataka kuuliza na nataka ilitoke huku sasa. Okay? Mko chonjo? Mko chonjo?
Haya.
Na hii 50 ukipata unaenda kutumia na nini?
Nakumba mama.
Unampa mama. Very good. Very good. Sio ya kupeleka mahali pengine, kwa mama. Nataka kuwauliza swali ambalo nawauliza nyinyi. Ni sahaba gani ambaye alikuwa ndio kijana wa kwanza kusilimu, kukubali Uislamu? Sahaba ambaye ndiye kijana wa kwanza kukubali Uislamu, kuingia katika Uislamu. Haya. Yes, katika vijana wa kwanza kukubali Uislamu, kuingia katika Uislamu ni nani? Katika vijana. Haya, wape mpe huyu nani, mpe huyu.
Haya.
Huyu Sheikh Abdallah mdogo. Sema.
Amesema Zaid.
Naam, Zain.
Hiyo ni jibu yake.
Wa kwanza kusilimu katika vijana ni nani?
Zaid bin Harith.
Sawa. Haya, Zaid bin Harith, unasema Zaid bin Harith.
Ni yeye. Okay, mwingine, jaribu mwingine.
Shika.
Unajua Maulana yuko hapa ndio atatuambia hivyo ndio aliwafundisha madrasa ama vipi? Haya, watatu kubali. Tutapeleka kwa wasichana pale, wasichana wanangojea hizi pesa. Wa kwanza kusilimu katika vijana ni nani? Na? Amesemaje? Haya, okay, asante eh? Takbir, wape kina wasichana hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ali ibn Abi Talib.
Takbir.
Takbir.
Huyo ni ustadha kabisa. Unaitwa ustadha nani? Anaitwa ustadha nani?
Jina lako, jina lako.
Hebu huyo atakuwa ustadha. Unaona vile ushujaa alionao? Huyu ni ustadha huyu. Watch this page.
Zakia.
Eh?
Anaitwa Zakia.
Wa nani?
Sidi.
Zakia Sidi.
Ah, okay. Huko tunakuja kutafuta ushemeji huko sasa inshallah. Peleka hii takbir, amejaribu sana. Okay? Kina mama huku. Mtume sallallahu alayhi wasallam mama yake wa kumzaa ni nani na mama yake wa kumnyonyesha ni nani hapa? Kina mama. Sasa jaribu ule upande ule hapa katikati maustadha wamejibu sana. Wacha tuende kule kule nyuma hivi kidogo. Haya, mpe huyo mwenye hijabu ya green. Hapa green. Jungle green. Haya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alizaliwa na Amina binti
Eh?
Amina.
Eh?
Halima.
Karibu sema Amina Wangirati wewe. Sema Amina binti
Khuwailid.
Ni binti Khuwailid. Si Khadija ndio binti Khuwailid.
Khadija binti Khuwailid.
Ndio amemzaa ndio mke wake. Sasa unatuchanganya.
Ah.
Hebu wacheni kumchanganya, wacha aseme vizuri. Amina, umepata Amina binti. Msaidieni wale wako karibu. Wa ustadha hapo wasaidieni, msaidieni hapo. Binti
Wahab.
Wahab radhiallahu anha, ama sivyo?
Naam.
Haya, wamama wa kumnyonyesha
Halima.
As-Saadia, ama sivyo?
Naam.
Takbir. Haya, mpelekee hii. Haya, sasa hii out of topic kabisa, lakini ni jackpot pia. Nataka tu kuona kama elimu ya dini tunayo hapa hapa hapa. Kuna sahaba mmoja, sahaba. Kwanza wacheni niwaulize swali. Sahaba ni nani? Sahaba ni nani? Nani tunamuita sahaba? Ni mtu akiwa na sifa gani tunamuita sahaba? Haya, mpe kule mwisho kwenye dirisha. Sahaba ni nani? Ni sifa zipi mtu akiwa nazo tutasema ni sahaba? Na mniambie kama kuna sahaba hapa mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ni mtu aliyemuona mtume na akafuata.
Na akamwamini akamfuata. Takbir. Haya, mpelekee hii. Haya, huku kwa kina mama. Nataka mniambie ni kijana yupi katika masahaba ambaye alimkaidi mama yake, mama aliposema usipotoka katika dini hii ya Muhammad nitakaa na njaa, nitakaa na kiu, nitakaa kwenye jua mpaka nife. Wacha watu waseme alimuua mama yake. Toka katika hiyo dini, rudi katika shirki, la sivyo nitakaa na njaa, hunger strike mpaka nife. Hii kwanza ni jackpot kubwa hii, hata si kidogo. Haya, kina mama, mkikosa hiyo tunarudi huku.
Haya, Zakia anainua mkono.
Nani tena? Ustadha?
La,
Wacha wape wengine ambao hawajasema hiyo. Kijana alimkaidi mama yake akamwambia, mama wewe kula ama usile, lakini sitoki kwenye. Naona Google zinafanya kazi pia, pana neno. Alimkaidi mama yake na akamwambia, mama, hata kama una nafsi 100 itoke moja baada ya nyingine, sitoki katika dini hii. Wewe unataka kujibu? Mpe, mpe, mpe. Mpe mic, mpe. Oh. Ngoja huku bado tuko kwa kina mama. Kuna kijana alimkaidi mama. Sikizeni. Hii ni maalumati mazuri yatakusaidia siku za usoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Anaitwa Hubayb.
Hubayb, aya kidogo imeteleza lakini umejaribu, asante. Kuna huyu sahabi alimkaidi mama yake mpaka akamwambia, mama, hata kama una nafsi 100 itoke moja baada ya nyingine, ili niwache hii dini, sitoki katika hii dini. Na ikateremshwa aya inasomwa ndani ya Qur'ani mpaka siku ya Kiyama kuhusu huyu kijana. Anaitwa nani huyu sahaba?
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anaitwa Amar.
Amir, shukran, umejaribu lakini bado.
Shukran.
Haya, turudi huku alafu tutarudi huku. Haya, turudi huku, watu wawili wajaribu huku alafu nitarudi huku juu. Haya, Hamisi ushajaribu, acha watu wengine wajaribu. Mpe huyo hapa. Hapa mbele. Kijana alimkaidi mamake, akamwambia mama, kaa na njaa hata ukifa mara 100 sitoki kwenye hii dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina mwenyewe ni Musa ibn Umair.
Amejaribu lakini bado. Haya, huku alafu turudi huku kwenu.
Haya, Yusuf, Yusuf.
Yusuf, mpe Yusuf.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lake ni Ammar bin Yasir.
Amejaribu lakini bado. Bado bado.
Haya.
Si ndio Maulana, bado eh? Bado bado. Maustadhi si ndio bado eh? Very good. Maustadhi wataniambia tukipata. Turudi huku sasa. Huku kwa kina mama. Jamani, ingekuwa tunauliza Cristiano Ronaldo ingejibiwa hapa hapa. Angalia hapa, angalia hapo kwenye tent hapo hivi, jaribuni, jaribuni. Ni yule ambaye hajajibu eh? Haya, haya ustadhi ajibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Zaid bin Harith.
Amejaribu sana lakini bado, si ndio ustadhi? Bado eh? Ustadh Abdallah bado, si ndio? Bado. Haya. Nyingine huko jaribuni. Mbona hili linawatoa jasho sana nani hivi? Na kuna kijana mji huu anaitwa hilo jina. Kuna katika huu mji kuna si kijana sana, ni mtu mzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ibrahim.
Naam?
Ibrahim.
Ibrahim, mbona tu Ibrahim? Hapana. Hapana, lakini kuna mtu ndani ya huu mji na mmoja katika ndugu zake wako hapa hivi na mimi. Hapa hapa ndugu zake huyo mwenye hilo jina, ndugu yake mmoja yuko karibu na sana, na kuna ndugu yake mwingine ameketi kule kwenye tent. Haya.
Hiyo ni leakage hiyo. Haya, bismillah.
Leakage kubwa. Haya.
Haya.
Jaribu. Alaikum salam.
Saad ibn Abi Waqqas.
Saad ibn Abi Waqas, takbir.
Waqqas.
Hapa kuna mtu mjini anaitwa Saad ama hakuna? Kuna Saad ama hakuna?
Ndugu yake mmoja ndio huyu.
Ndugu yake si mmoja na mwingine Rashid yuko pale hivi. Saad Juma Katufi anaitwa na Naam, Saad ibn Abi Waqas, takbir.
Na alitembea juu ya maji eh? Alitembea pia juu ya maji. Saad.
Mpe mpe. Haya, hii akina mama hii, kwa sababu naona wazee wamewalemea sana. Hii nataka kuuliza ya mama. Mama sasa tuulize katika mama. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya hijra yake na sahibu wake Abu Bakar radhiyallahu anhu, kuna mwanamke alikuwa akiwapelekea chakula katika pango. Naona huyo Clay, mtoto wa Clay anafanya hivi. Haya, anaitwa nani? Kuna mwanamke alikuwa akiwapelekea chakula, jina ni nani na akapewa lakabu gani? Ukiweza kujibu yote, wacha wale ambao hawajajibu, wape, mpe huyo hajajibu hapa. Huyo ni Mariam Wambui huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, sawa, sema tu.
Asma binti Abubakar.
Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anha au radhiyallahu anhuma. Takbir.
Lakabu yake
Na jina lake laqab, kama unaweza kuongeza laqab, alikuwa akiitwa nani? Alibandikwa jina gani? Mwenye nini? Dhu sio nurain, dhu nitaqain, ama sivyo? Kwa sababu ya alikata nguo yake mara mbili ili afungie chakula, dhu nitaqain. Haya, takbir. Kumbukeni hawa mama, kumbukeni hawa mama. Wazee, mnataka moja ingine nilete ya mwanaume, niulize mmoja katika maswahaba.
Dhunurain ni Uthman.
Okay? Kijana mdogo sana alipewa uongozi wa jeshi katika vita vya Khaybar ama Tabuk, Khaybar, Tabuk. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa huyu kijana chini ya miaka 18, na Abubakar yuko, kina Umar wako, akampa bendera ya kuongoza jeshi la Kiislamu. Kijana mdogo,
17 years.
kijana mdogo akaongoza vita. Haya, mpe mpe. Wewe mwenye check uliko check wewe ushapata, wacha apate mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Usama
Osama bin, ongeza Osama bin, unajua unaweza kusema Osama bin Laden bwana. Nataka kujua Osama bin nani atamsaidia? Bin Zaid, Ibn Haritha, ama sivyo?
bin Zaid.
Yeah, kijana mdogo aliyopewa nafasi kuonyesha nafasi ya vijana. Sawa. Kina mama mkimaliza na hii nitashukuru, nitaenda Nairobi nikiwa na furaha mkinimalizia na hii. Katika Qur'ani kuna sura moja ambayo ndani yake inazungumzia juu ya vijana walijitoa katika mji wakanenda nje ya mji kwa sababu ya imani yao. Na sura hii imetajwa, imepewa jina la mahali walipokwenda kujificha. Sura ni ipi hiyo? Wale ambao hawajajibu, ni sura ipi hiyo walienda kujificha? Alafu ya mwisho pia ni ya kijana, kuna mwisho hapa, sirudi nazo hizi, hazirudi Kajiado.
Haya.
Haya, nani?
Wetu.
Haya, patia vijana. Yule pale katika mtu ambaye hajajibu, huyu muadhin hajajibu, huyu.
Huyu.
Ngoja mpe Harun, mpe Harun.
Harun. Harun.
Haya.
Qaf.
Eh?
Qaf.
Qaf, ngoja. Maulana anatoa herufi, anawasomesha Qur'ani vizuri sana. Hawezi kuchanganya baina ya qaf na hakuna qaf hapo. Hebu sema vizuri.
Hebu sema hivi.
Utamlet down ustadhi wako.
Qaf.
No, sio qaf. Umekosea.
Qaf.
Umekosea.
Haya.
Kahf.
Ngoja, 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 ngoja. Itoe vizuri mpaka Maulana afurahi.
Suratul Kahfi.
Aya, Suratul Kahfi, takbir. Hebu isome, hebu anza tu mwanzo wake kidogo tu.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات
Ehe. Ehe. Aya, ngoja masi malizia hapa. Innahum fityatun. Ngoja endelea sasa. Innahum fityatun
آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا.
birabbi. Takbir. Takbir. Maulana, mashallah, asante kwa kutusomeshea vijana Qur'an. Haya. Haya, wasichana wa Maulana wale wanasomeshwa na Maulana yuko wapi? Wanafunzi wa Maulana wako wapi? Chini ya tanki.
Haya.
Hili swali linakwenda kwenu. Haya, msichana yupi atatusomea Suratul Buruj? Suratul Buruj, kwa sababu ndani yake kuna kisa cha kijana pia. Wasichana wa Ustadh Maulana, Suratul Buruj. Yaani mnamfanya ustadh wenu mpaka anaogopa sasa, anaona haya. Suratul Buruj.
Unajua.
Hakuna. Haya. Hakuna wanafunzi wa ustadh wanasoma. Okay, hapa Suratul Buruj. Haya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Haya, soma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Takbir, inatosha hiyo takbir. Haya, hivi sasa ni wazee. Nataka mtu yote ambaye ni mzee ndio atajibu hili swali la mwisho nimalize, na nyinyi msikize tu kwa faida. Okay? Mwanamke akiachwa ama akifiliwa hukaa eda. Okay? Mwanamke akiachwa akipewa talaka hukaa eda tohara tatu au hedhi tatu au miezi mitatu. Na akifiliwa na mume anakaa eda miezi mingapi? We, nyamazeni nyinyi, bado hamjafika huko. Mwanamke akiachwa hukaa hedhi tatu au tohara tatu. Na je, akifiliwa na mumewe atakaa eda miezi mingapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Anakaa miezi 3.
Tatu.
Ya.
Aha, turudishe kwa kina mama huko, wale ambao hawajajibu kule mwisho. No.
Haya, okay. Haya, Sharif.
Haya, mzee mwingine. Yenu itakuja, yenu itakuja moja ya mwisho.
Sharif. Sharif, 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 Sharif.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Naam.
Miezi 4.
Ah, imekaribia kidogo tu, imebaki kidogo, si ndio Maulana? Imebaki kidogo eh? Naam.
Miezi 4 na siku 10.
Ah, asante. Ni kwa sababu Maulana amefanya hivi eh? Kidole 10. Haya, kina mama yenu inakuja hapa swali.
Haya.
Ni wakati gani ambapo mwanamume Muislamu Analazimika kukaa eda? Tunajua eda kawaida ni kwa wanawake, lakini kuna hali fulani inaweza kumpata mwanamume wa Kiislamu alazimike kukaa eda. Ni hali gani ambayo inaweza kumfanya mwanamume wa Kiislamu kukaa eda? Okay. Mwanamke anakaa eda wa Kiislamu akipewa talaka au akifiliwa na mumewe. Kwa kawaida wanaume hawana eda wa Kiislamu. Anaweza kuwa cha mke siku hiyo hiyo na akaoa siku hiyo hiyo, anaweza kufiliwa siku hiyo hiyo na akaoa. Lakini kuna hali moja ikimpata mwanamume wa Kiislamu itabidi na yeye akae eda, hawezi kuoa mara moja, itabidi angoje na ndio aweze kuoa mke mwingine. Ni hali gani hiyo? Mbona hii inasumbua hii na kidogo kidogo.
Alladhi lam yajib
Wale hawajajibu wape wale au maustadha wa mbele waache. Angalia huko nyuma. Mnaweza kugoogle haraka haraka tumalize ndio Ustadh Muhammad azungumze.
Uko tayari?
Haya, mpe yule ambaye yuko tayari. Ni hali gani ambayo ikimpata mwanamume wa Kiislamu itabidi angoje na yeye? Wacha tusiite eda, itabidi na yeye angoje muda wa eda. Ehe.
Hakuna eda.
Hakuna eda iko kwani? Unaona kama sijakula miraa iko eda. Endelea, ingine iko wanangojea. Mpe huyu ustadh hapa mbele. Wapi hapa mbele, hata kama wamejibu tumalize hii kesi, ustadh aendelee na kazi na muhadhara wake. Huyo amesema hakuna eda na kufundisha leo iko, anangoja. Hawezi kuoa mara moja, itabidi angoje na yeye. Mpe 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 mpe.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sikizeni wazee, hii ni masomo muhimu.
Mwanaume anafaa kukaa eda anapooa wanawake wanne akaacha mmoja kwa talaka turajia.
Takbir. Takbir. Nieleze vizuri. Mwanamume wa Kiislamu anakubaliwa wake wangapi maximum? Wanne, ama sivyo? Tayib. Akimpa mmoja wao talaka ya kwanza ama ya pili kwa muda wa eda, bado ni mke wake ama sio mke wake? Anaweza kumrudia ama hawezi kumrudia? Akioa mwingine wakati huo wa eda, atakuwa na wake wangapi chini yake? Sheria inakubali watano, itabidi angoje. Takbir.
Allahu Akbar.
Ayapeleka huko. Wazee, ule alisema hakuna eda, umeelewa sasa? Mwanamume akiwa na wake wanne, aache mmoja talaka rajiio, talaka ambayo anaweza kumrudia, hawezi kuoa, itabidi angoje. Tamwambia terera terera mpaka eda ishe, ndio hapo unaweza kumwoa mwingine. Umejifunza kitu kipi ama hamjajifunza? Takbir. Haya, shukran Sheikh Muhammad. Sheikh Muhammad Adam. Almajal laka. Tumeingia mpaka fiqh ya ahwal.
Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.